Ça va. Oma ça va nana. Oma ça va. Oma ça va nana. Oma ça va. Oma ça va nana. Oma ça va. Oma ça va nana.
Umesikia hapo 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 mganga unajua anapigaje? Alafu kuna ile nginja nginja nginja. Twende nginja nginja nginja.
Ginja ginja ginja. Ginja ginja ginja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ginja ginja ginja. Kijana, kaa chini kijana. Kijana, naona umefika kilingeni. Umefika kwenye kilinge changu kijana.
Bwana mganga Kilomo. Yaani katika ganga ambao naaminia. Umeona wewe ndo mganga, yaani Tanzania nzima hii, Uganda, Kenya, East Africa, wewe ndo mganga namba moja. Unajua mganga, mimi nimekuja na matatizo na shida nyingi. Umeona eh? Nikasema a hapa mimi nimezunguka kote East Africa yote Tanzania nzima hakuna mganga kama wewe. Umeona? Kwa hiyo nimekuja bwana mganga, mimi nataka unisaidie.
Kijana, najua umefika, ila toka ulivyotoka huko na kuona kijana una nuksi. Una nuksi. Umenielewa? Umefika.
Alafu hapo mganga kana kupata. Unajua unavyoniambia mimi na nuksi kama kweli, maana mwenzako unajitahidi sana kutongoza mademu. Mademu siwapati. Kila nikijitahidi kutafuta pesa mganga, pesa sipati. Ili unaweza kuongea kweli? Ndio mimi nikasema hapa hamna hapa. Lazima nifuate mganga. Oya mganga, eh. Oya, nimekuja mganga. Nimekuja unisaidie. Eh, mganga nisaidie.
Kijana, hilo ondoa shaka kabisa. Kuna kilinge changu nakijua, sina tatizo. Jambo lako limeisha, umenielewa? Mwenda mwana wa pwenda, ila nataka nikupe masharti matatu, tukubaliane. Sihitaji mchezo kwenye dawa zangu, umenielewa? Sharti la kwanza, nataka nzi mwenye ujauzito, umenielewa kijana? La pili, nataka jogoo alobeba mzigo kwenye kichwa chake.
Mkuu, nilikuwa nimepata wazo kwa vitu ulivyomwagiza yeye, basi ningemaanisha kwamba ungeleta hata ungemwagizia hata biriani na nyama.
Nya, unaweza kula tu. Utanielewaje huyu mteja? Unataka unipotezee mteja wangu mimi eh? Mpuzi we, unawashwa, unataka kukunwa na biriani. Na sharti la mwisho, tunafunga mkataba mimi na wewe. Uzingatie kijana, sihitaji masiala kwa hili. Nataka uje na mafuta ya mgando saa 5 usiku kijana.
Mkuu, basi chukua hata mwagizie hata iPhone 15.
Mpuzi, unaanza kuchati, una lolote wewe, unaona hii sio kazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Wewe unataka nimkose mteja wangu tena, ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu.
Ah, oya, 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 oya mganga. Eh, mganga sikiliza. Hapa nimekaa nimwasikiliza. Kwanza wewe bwana masharti yako magumu. Eh? Wewe masharti yako yakoje wewe masharti? Alafu kingine mganga. Yaani mimi na mimi jina kumbuka mafuta. Mganga sana na usiku. Jina kumbuka mafuta nini? Hapo mganga baba umenikosa. Au ni maji?
Kijana, kijana, hebu nisubiri.
Kwa nini?
Kijana, unaharibu masharti yangu. Nyo, na wewe bwana unapenda biliani. Angalia sasa tumekosa mteja.
Mkuu, nikuomba msamaha mkuu wangu.
Nitakugeuza bata mimi wewe.
Basi ngoja nikupe.
Unielewi?
Basava. Basava.
Ah, imeisha hiyo.
Eh, baba hata tonani. Eh, mbona ya wapi hiyo?
Ah, vipi? Mbona sijakuzoea hivyo nini kapelo?
Ah, we, we, baba hii fashion yangu mpya vipi? Mbona unataka kuniharibia mood sasa hivi?
Ah, naona mangu sikuelewi maana sasa hivi tena ushaanza kuvaa nini makopo ya chooni mwanangu.
Wewe, hili sio kopo la chooni baba. Baba, hii ndo fashion yangu baba. Mbona unataka kunishusha hadhi? Mimi nimetoka hivi sasa hivi hapa naelekea huku, au sio? Naenda nyumbani. Kuna sehemu nimetoka kwenda kufanya vidaa kidogo. Si unajua mambo yenyewe sio mambo hayo.
Ah?
He, na wewe kulikoni? Mbona ya hivyo?
Yaani mwanangu kwenye siku ya leo ambayo niko vibaya. Yaani mwindi kanila. Hai! Mwindi kanipiga, yani ndio leo, yani sina simu hapa unavyoona hapa wala hela. Kila kitu changu chote kimeenda, huwezi amini mwanangu. Yaani namaanisha kwamba mimi ni mkamalia, nimebeti. Kwenye kubeti bwana, mechi zote zimekataa siku ya leo.
Kwa hiyo mwanangu mwindi kakupelekea moto.
Yaani sio kunila hivyo unavyomaanisha wewe. Na yani mimi ni mkamalia yani.
Na mwindi.
Mwindi kwa kanila kwenye lile dude lake lile la kubeti.
Hayo umeyataka mwenyewe. Sasa mimi sikubini nikwambie kitu kimoja. Kuna mshikaji mmoja huyo anaitwa Mganga Kilomo.
Mganga Kilomo.
Huyo mganga ni balaa. Ninavyokuambia mwenyewe nimetoka huko sasa, nimetoka kuogoga vidawa kidogo si unajua.
Ah.
Alafu kuna dawa nyingine ipo humu.
Ndio ndio. Nipo.
Ah baba, utaitoa uzu dawa yangu vipi? Kulikoni? Mbona una shobo? Acha shobo.
Sasa tuione.
Ah, hiyo shobo mpeleko mimi sitaki baba. Umenisikia? Kama wewe unataka kwenda nenda kwa mganga Kilomo pale. Tena unavobeti hivyo. I say utawapelekea moto wa hindi.
Asa kuwapelekea muda.
Utawapelekea moto.
Mimi shida yangu ni kwamba nikienda kule nikibeti tu, yani mkeka wowote yani utiki.
Si ndio hivyo ninavyokuambia? Nenda umeona hapa chini hapa? Shuka chini hapa.
Hii njia
Ehe. Chini kuna nyumba fulani hivi na tiles tiles pale.
ile nzuri nzuri ile.
Ehe. Baba pale ukiingia tu kwenye kuchochota sikia cheketu cheketu maepe cheketu cheketu.
Ah, basi kivumbi leo mwanangu.
Ehe, kivumbi leo sio?
Sasa poa basi baadaye tutasomana.
Poa basi, hamna noma.
Poa poa.
Ah, poa.
Mganga, mganga.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu kijana.
Ah, bwana mimi mganga bwana mimi nina shida. Yaani mimi ni mkamalia.
Ndio.
Yaani mimi ni mtu wa kubeti yani. Unaona? Sasa nilichokuwa ningetaka hapa kitu kimoja bwana unisaidie. Si kwamba tutakwenda kubeti kule nione mechi hizi ambazo leo zinashinda, hizi leo zinafungwa ili niweze kupata maokoto yani.
Ndio.
Maana mwindi kila siku ananila sana mwindi. Yaani kila siku nikikela yani yeye anachukua tu mwindi yani.
Kijana, ila umefika kwa mganga Kilomo, hakuna tatizo. Unataka upige hela, upige maokoto, hilo limekwisha.
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio.
Sawa. Ehe, nataka nikupe sharti, ni dogo tu.
Ndio ndio.
Vua kofia kijana, bila kuchelewa.
Tayari.
Vua shati kijana.
Usiogope.
Shemkawa, iandae ile mafuta yale ya mtoto yale, ili mradi ujiandae na kazi.
Tawile.
Kijana, nimeuona nyama zake nyingi.
Afa na mafuta huyu.
Kanuna, vua suruali
Tawile.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ay. Ataka kupakwa mafuta ya
Tayari, tayari.
umpake mafuta.
mtoto anaotambaa. Sasa.
Inama.
Ah, oa, vipi hizo?
Yeah.
Inama kijana.
Utataka kupakwa mafuta kwa mtoto na mtoto anaotambaa. Ali wewe.
Mtoto kauta, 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 mtoto kautaka.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Kijana.
Asi! Asi!
Mama!
Asi!
Hey!
Wapi yuko hao? Oa mwanangu vipi? Oa vipi mwanangu?
Kijana, naona kilingeni kwetu kuna gundu, hakuna wateja, hakuna majambo wala majambozi. Kwa nini hakuna wateja? Tatizo nini? Kuja nawa.
Mkuu, mimi nimenawa na nimejisafishia. Sijui wewe kwako mkuu.
Oa sikia mwanangu. Waganga kama wale usinipeleke tena. Wewe unazingua mganga wako yule wa ovyo. Yaani mganga wako wa ovyo sana mwanangu. Yaani mimi nakuniga mashati magumu.
Unanitosi, unaniletea shobo kushoboka. Kwa nini unanitania kijana? Mimi niharibu kilinge changu, sijui masharti ya kilinge. Au wewe unaleta masiala. Ila mimi na wazo leo, inatakiwa sasa hivi tuje blandi, wateja manake hamna. Umenielewa?
Ndiye mkuu.
Tuwe TikTok, tunataka tuonekane Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok mpaka YouTube huko, ili mradi jina likuwe tupate wateja. Umenielewa?
Kwanza mkuu, ya mambo ya Facebook na TikTok ndo nini?
Mambo ya mtandaoni hayo. Kone mambo ya mitandao tunaonekana, manake ukiweka huko katika Instagram duniani kote unaonekana. Wanasema huko Ulaya wapi unaonekana, kijana wangu.
Anaomba vua shati mimi namvulia. Vua suruali mimi namvulia. Mwisho wa siku ananiambia ati vua nayo, ukasema hamna mwanangu, acha mimi nifanye nikimbie. Yule sio mganga mzuri mwanangu, unazingua sana. Acha kucheka, mimi nakwambia.
Kwa hiyo mganga, huyu mtu mganga.
Ah.
Mkuu, kweli kabisa umeongea jambo la maana kabisa, na mimi nakuunga mkono.
Lakini sasa mkuu, cha kwanza mimi nilikuwa na wazo. Wazo langu ili kiongozi, nataka tubandike mabango kila pembe ya dunia. Ila sasa kwa hiyo nataka unielekeze na unipe ushauri na uniruhusu nikaweka mabango kwa sababu wewe ndiye kiongozi wangu.
Haina shida kijana, wazo zuri, halina tatizo. Leo katika kuamka umeamka vizuri. Ila naona wateja tu kwa sababu hakuna. Wazo lako zuri, inabidi uende.
Yule sio mganga mwanangu bwana, zingua bwana. Yule jao bwana mganga gani yule?
Hii mwanangu unalia, mwanangu analia, mwanangu. Ah. Pasa mdai. Oya, hey, oya we. Ah, we, na mimi nikae hapa mganga je kunanilia. Huku.
Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Ufanye jambo hilo leo mapema na kwa wakati. Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, nenda mwana wa kwenda.
Ndiyo mkuu. Ai, ai, ai. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Ai, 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 ai. Kibango iko kinaenda meza nani? Hebu nisomee. Kibango iko. Ai, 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 ai. Ai. Ah. Jamani, kusudio letu, kusudio kibango hiki au bango hili kupata wateja na kupata maokoto. Kibango hiki.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Kiongozi, kiongozi.
Umefika kijana, jambo langu umefanikisha.
Ndiyo mkuu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nishamaliza jambo lako. Nimebandika mabango kila pembe ya dunia, kila pembe ya eneo. Nimeweka kusudio letu ni kuweka maokoto na kupiga hela. Ndio kusudio letu hilo.
Kijana,
Ah. Eti mganga Kilomo.
kwa hilo hakuna tatizo. Umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi.
Umefanya kazi yangu vizuri, umebandika kila mtaa, kila kona.
Bila shaka.
Kijana, kama umebandika, mimi nachohitaji umaarufu. Tunataka tujulikane TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Umenielewa?
Ndiyo mkuu,
Tupige hela. Unaona kabisa wateja wamekauka sasa hivi, hakuna chochote.
tuko pamoja.
Brrr. Ila sikuamini wewe. Kwenda mwana wa kwenda, inabidi nikachunguze, niangalie utaratibu kama umeenda sahihi.
Sawa kiongozi.
Nenda mwana wa kwenda, nenda mwana wa kwenda.
Eti tunatoa dawa ya mapenzi. Umpuzi ndo ananiambia na kopo la mafuta sisahau. Sasa namkomoa. Nalitoa bango lake kuna deki zake. Natoa afu tuone wateja atawapata wapi.
Kijana, unawashwa. Toa mkono wako kwenye bango langu. Unawashwa. Unataka mimi nisipate maokoto? Kwa nini? Unataka nisionekane Facebook? Unataka kukunwa? Toka, nitakugoza mzi. Nenda mwana wa kwenda we.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Anataka kuniletea uchawi kwenye bango langu nisipige maokoto. Kwa nini? Eh?
We kaka vipi? Unaona sasa mpaka umenimwagia vitu vyangu. Sasa unaona ulivyovimwaga vitu vyangu, mimi nafanyaje hapa? Una akili kweli wewe? Yaani mimi naongea afu unaniangalia tu, unaniangalia tu hapa.
Watu wengine sijui wapoje. Mimi naongea naye afu anaondoka kama chizi. Ah, bwana.
Nenda mwana kwenda, mwana kwenda. Kijana, unachezea kioo, unajiangalia, mpuuzi we. Unawashwa, unataka kukunwa, unaangaliaje mizimu bila ruksa yangu eh? Alafu nimeona kuna kijana mmoja yule Ansi anataka kubomoa tangazo langu nisijulikane Facebook, YouTube, TikTok. Unamjua yule kijana?
Ah, simjui huyo, simjui.
Ase mwenda mwana wa kwenda, yule alovaa bakuli kama kofia lake la kijeshi.
Ai, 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 ai. Mganga Kilomo mkuu, nimemkumbuka, kumbe ni yule kijana anatudharau, anatudharau,
Ndiyo. Ye yule Ansi nilompa masharti yangu matatu ameshindwa kuyatekeleza, akaondoka akasusa. Anamaanisha nini? Anataka nini?
anatudharau.
Alafu leo anataka kubomoa bango langu, nitamgeuza mzi, nitamgeuza mende.
Sasa mkuu, nipo na wewe, swali jibu lako na swali lako na maneno yako unayotaka kuongea na uviongea. Sasa kabisa, bora mgeuze hata nzi aize chooni.
Kijana, kazi yangu umefanya vizuri. Nzi saa yake dawa yake kwenda chooni na ataenda chooni. Umefanya kazi yangu vizuri, nimehakikisha umefanya jambo safi. Inabidi tutulie, tupate kujulikana Facebook, WhatsApp, Instagram.
Nyom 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 nyom.
Jesus! Jesus.
Oya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Vipi wewe unataka kwenda wapi mzee? Unataka kwenda wapi?
Yaani mwanangu wewe, yani sikutakuja kuniua mwanangu. Yaani unavyokuja kama vile kimondo, yani sijui nini. Yaani hebu songine kuja kwanza piga taudi kwanza. Kidogo nitainuka nitakufuata. Lakini unakuja mwanangu unanikusanya tu. Songine sisi bwana tuna pressure sisi. Eh?
Wewe mwanangu wewe ufe na nini wewe? Alafu mbona bado kijana? Mtoto mrembo, mtoto mzuri wewe. Bado umri unadai, wewe utakufaje mapema wewe?
Ah, sawa tuachane na vipi kuna mpya gani?
Bwana mpya ipo bwana. Nikupe story au sio?
Ehe. Ndio.
Ninavyokuambia.
Halo. Ah, ni kwa sasa mimi na shida ya kufika hapo ulipo, maana nimeliona bango hapa.
Umeona? Nikueleze.
Eh.
Nimeenda hapa nika mganga Kilomo yule alikuwa anataka kupaka mafuta yule, unamjua?
Yaani wewe na mganga wako ndio mmeshirikiana mimi niweze nini kwenda pale, si ndio mkanifanya kitu kibaya. Yaani yule jamaa kunaagiza mimi mafuta.
Ah, sio mimi wewe mtoto. Kwani mimi ndo nilikuwa nataka kukupaka? Si yule pale mwenyewe. Mimi nimekwambia tu ukitaka mambo yako akae sawa, ukitaka ujue kuna nili, ukienda pale fresh, umeona? Una nili fresh, oh.
Wana zingua mwanao sasa, lete dawa mtoto, lete dawa mtoto ndio ipi?
Sawa, yote 9 10. Nataka nikwambie ili bwana yule mganga Kilomo.
Kwa hiyo nakufikiaje hapo ulipo, uko wapi?
Kwenye haya sawa, nimekuelewa.
Nalia, nalia, oh mama. Nataka kwenda Msanga, roho inauma.
Kwenda Msanga roho inauma. Yeah.
Kijana, naona umefika.
Ndiyo mganga.
Eti anajifanya sasa hivi kuweka mabango. Yaani anataka kuwa mtu mkubwa. Basi nikalikuta bango lake ninavyokuambia. Nikataka kulichomoa. Nikamata nasikia kijana, nitakutoa busha. We, nibaki. Kwa mbio. Nilikimbia. Wewe nikabaki humu tu. Nikabaki kufanya nini pale? Basi ninavyokuambia, ninakimbia mwanangu, nimekimbia, nimekimbia, nimekata chocho, basi nikapanda juu, nikaruka chini mwanangu, au sio? Nikatambaa, nikaruna nikaenda kupishana na mtoto mkali, mtoto mzuri, peace.
Bwana. Kwaje hapo?
Niambie, sema shida yako.
Mimi na matatizo makubwa sana. Nilipoliona lile bango nikashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba inawezekana ufunguo wa mtihani wangu tayari umepatikana kwa leo. Mganga, mimi usiku silali. Silali, vinanitokea vitu vibweke, yani nashindwa kuelewa vinaanzia wapi vinamalizikia wapi, sijui. Ni uchawi, kuna vitu vingine naviona live, kuna vitu kama ninaingia ndotoni. Nahitaji msaada wako, nisaidie.
Kagongana naye yani akamwaga vitu vyake, basi mimi nikanamwaga kamera minga, kamera minga. Da, sio mtoto mzuri.
Sawa basi, ngoja kwa oya asubiri kwa usilie. Kwa hiyo poto yuko vipi yani mazingira yake?
Umefika kwa mganga Kilomo, hakuna tatizo.
Sawa sawa.
Swala lako limeisha. Tatizo vigagula vinakusumbua, vibwengo vinakuchanganya, hakuna lolote. Umefika kwa mganga Kilomo, hilo kwangu mimi hakuna tatizo. Sawa Sasa kazi yako inabidi nifanye usiku wa leo, ila unataka utoe advance.
sawa.
Ndio.
Advance?
Ndio, advance. Maokoto lazima.
Shilingi ngapi?
500,000.
Kuhusu 500,000 haina shida, lakini kuna labda sijui itawezekana kwa sababu keshi mimi hapa sina, ila kwenye simu ipo. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano wa kukurushieni kwenye simu haina shida.
Maokoto kwenye simu, tuma kwenye namba yangu.
Alafu atumene ya kutolea.
Hilo nalijua. Kwenye simu ipo.
Fanikiwa.
Sijamuona. Yaani mimi sijafanikiwa kumuona kabisa, lakini nikimuona nitamwambia, nikimuona nitamwambia.
Basi sawa, ndo jambo la muhimu hilo.
Basi sasa sikiliza sasa, mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo kama naenda nyumbani wewe usinifuate, maana naenda kununua dagaa pale. Nishanunua unga wangu nusu pale, naenda kuchukua na dagaa na kula. Usije.
Acha basi tufuatane.
Ufuatane na nani wewe?
Sina wewe.
Sitaki uje, naenda kula peke yangu.
Ni kwa hiyo wewe mwanangu, mimi pale tulishirikiana nini kusaidiana wewe pale kunipeleka. Ila sasa kuja kula kwako mchana ba mimi nisije kwa sababu gani?
Siku nyingine utakuja kula. Sasa hivi mimi njaa imenibana sana, kwa hiyo acha nile mwenyewe kwanza.
Mwanangu mimi nakuja. Oya.
Siku nyingine.
Nataka kwenda Msanga leo.
Si namba hii, samani. Si namba hii ambaye nimetumia wakati nakuja huku.
Hiyo hiyo tuliwasiliana muda sio mrefu. Nataka kwenda Msanga leo inauma. Oh mama, oh mama. Nataka kwenda Msanga leo inauma. Oh mama, oh mama. Nataka kwenda Msanga leo inauma. Oh mama, oh mama.
Oya Ansi. Basi
baadaye.
Jina limetoka Kilomo.
Hilo hilo Kilomo.
Tuliwasiliana muda sio mrefu. Sasa we tangulia, nitakupigia simu, nitakuja kufanya kazi yako usiku.
Sawa, haina shida.
Nenda mwana wa kwenda,
Nenda. Nenda.
nenda mwana wa kwenda. We baba, unapata nini sana ya usiku?
Kwa mahaba yako na enjoy. Oh.
Mimi niseme karibuni. Nyumbani ndio hapa kama mnavyoona, hii nyumba yote ya kwangu. Kwa hiyo cha msingi hapa mtafanya kazi yenu sehemu yoyote, mko huru. Yaani chochote mtakachojisikia kukifanya, kuweni huru, kuweni huru, fanyeni kitu chochote mtakacho, chochote kile fanyeni. Mkijisikia sasa hivi tunataka kulala usingizi, maana yake mnaingia hapa, mnaingia hapa, kini chumba tu cha kunani, basi mnalala hapo. Na kingine kwamba kama mtahitaji msaada, basi mtanigongea. Mimi nadhani ni hayo, au kuna la zaidi sijui.
Hakuna tatizo, tumekaribia kwenye sehemu yetu hii ya kazi. Shemkawa, inabidi tufanye kazi ya mzee vizuri, umenielewa?
Mkuu. Ndio.
Vigagula tu vinamsumbua hivyo.
Sawa basi, acha nikapumzike. Kazi njema.
Napenda pazito hapa.
Mbona we muoga? Unakunya kunya unajamba bila sababu yoyote. Kwa nini? Acha tufanye kazi hii vizuri. Mbona papa laini tu kama mlenda mkuu?
Sielewi. Naona kichwa kinaenda juu wala chini, sielewi kabisa mkuu. Ina maana wewe huoni?
Amna chochote. Acha kujilimbwasa. Mbona kwa upe tu mu. Inabidi tufanye kazi hiyo ya watu vizuri. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Usiwe na mchecheto.
Ndio.
Unafikiri ile jina limetokaje la Kilomo? Mganga nafahamika
Ndiyo mkuu.
nchini kote, South Africa, YouTube, Instagram.
Naam.
Na asubiri niwapelekee moto, manake wanajishaua hawa vigigagula.
Mkuu, na mimi pia nawasubiri hivyo vigagulo. Nakuaminia mkuu wangu Kilomo. Nakuaminia sana.
Hilo ndoa shaka. Nakwambieje, silali, wataipatapata, wataijishaua, wapo wataelewa tu show.
Inabidi tuifanye kazi ya watu ipasavyo.
We babu, usiku wa manane kaburini unafata nini?
Namchimbia mwanangu dawa.
We dada, usiku wa manane kaburini unafata nini?
Namchimbia mwanangu dawa. Mkuu. Mbona nasikia sauti ya Zuchu?
Sauti ya Zuchu itoke wapi? Redio hizo. Mbona unakuwa unajilimbwasa, unanyamba? Sauti ya Zuchu itoke wapi? Unampenda nini? Hakuna hata sauti ya Zuchu. Hatari.
Mkuu nini?
Hapa hapa fai.
Nilikwambia mimi ukanibishia. Mkuu.
Nini?
Angalia mbele kule. Angalia mbele kule. Nilikwambia mimi unanibishia.
Wako wapi?
Mkuu.
Niachie bwana. Hebu niache bwana, unakuwa muoga muoga tu. Kwa nini? Hebu niache bwana. Unakuwaje hivyo bwana? Hebu niache bwana. Wewe unakuwa muoga muoga tu. Niache bwana.
Hey, mtumba unakuja katika nyumba Vigagula. Tumekupatia unajifanya mganga Kilomo, huna lolote. Mtumba mkubwa tutakupaka mafuu. Leo umeona. Usirudie tena kwenye nyumba za wakubwa. Sisi ndo makubwa makubwa. Makubwa makubware. Umeumia leo, umezimia. Kroma mna kroma na kromore.
Dada, dada. Samahani. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Su au Suhila.
Suheila. Ah, basi mimi mwenzako mimi yule pale kijana yule siku ile pale tulipopita tukagongana pap, ile kugongana basi wewe ukamwaga manyanya yale vitunguu.
Ah, nimeshakukumbuka. Ndio nimwagia vitu vyangu wewe. Afu ukaondoka bila hata kunisaidia.
Hamna mwenzako, nilikuwa nakimbizwa naona nikakimbia. Basi sawa.
Hebu niachieni mie kwanza, niachie.
Vipi?
Sikiliza, kazi yako mimi nishaimaliza, umenielewa?
Nakuelewa.
Kazi yako imeisha. Wachawi hawakusumbui tena, vigagula hawakusumbui, na ile advance ilobaki utakunywa soda ile nilogea, we inanitosha,
Sasa mganga, kazi umemaliza. Kwa nini hela ya kumaliza kwa nini sikupe sasa?
inanitosha
Ni mwenzako nimeamka asubuhi nikaenda nikaoga, nikavaa nguo mimi mwenyewe nimependeza kama hivi.
Sawa, nimeshakusamehe. Kuhusu yale yaliyopita nimeshakusamehe, sawa? Usiwe na wasiwasi.
Sasa dada, sikiliza. Mwenzako mimi nikaoga asubuhi nikapendeza mwenyewe kama hivi unavyoniona. Nimependeza basi ndio hivyo.
Bwana wewe, siongee kitu cha msingi, unazunguka zunguka nini? Unajua unanipotezea muda. Umenisimamisha hapa baada ya uongee kitu cha maana, ulioga. Nimekuuliza mambo ya kuoga mimi hapa. Naomba uongee kitu cha msingi.
Basi saa mwenzako kama nilivyokuambia naitwa Ansi. Mimi nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba ni kuombe tu msamaha kwa alotokea siku ile.
Sawa? Ishia hapo hapo, maana unanipotezea muda. Nimeshakusamehe. Sawa kakaangu, usiwe na wasiwasi wowote.
hiyo, baki nayo unywe soda.
Kiongozi, bora tuondoke, maana mzee kaja kutuleta kwenye majanga. Bora tuepushe uhai wetu, bora tuondoke.
Ah, mganga, mganga.
Usinite kenge we, unataka kuniua, unataka kunitoa uhai.
Tuondoke kiongozi.
Sasa kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie. Mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi, mwenzako nilivyokuona siku ile nimetokea mimi mzungu asema fall in love, I'm gonna fall in love, fall in love.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani mama mwenzako mimi nimekupenda.
We kaka wewe, koma, usiniletee nuksi za asubuhi asubuhi. Umenipenda mimi? Hivi wewe katika kuzunguka kwako kote umeona pale kwa Sue ndo pa kupeleka nuksi, si ndio? Nuksi zako hizo ni za kuniletea mimi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Tena ukome, mwangalie, tizame sura yake.
So kwamba nakusumbua, nakupenda wewe, haya mapenzi ulonipa ndo anafanya na kusumbua.
Moyo unauma.
Naomba nihurumie, utanitesa wewe, kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe Mara bwege kabisa.
Nani kijana we una maana, umeniacha mimi usiku pale, unataka mimi nife eh? Kwa nini umefanyia vile? Ah, ani wewe bwana, nitakufukuza kazi.
Mkuu.
Se, yani mji sasa hivi unavyoenda enda. Ndo Jumapili tu ndo mji uko hivi kweli jamani. Jumatatu kesho itakuwaje? Sasa hivi kumepoa kimya. Oya vipi, mbona sikuelewi mwanangu?
Mkuu, ile nyumba nzito, nyumba nzito, nyumba ile ni nzito. Nimeogopa mimi mwenyewe, nimeogopa. Naangalia huku, naangalia, sielewi. Nimeamua kuondoka, nimeshindwa kujizuia kwa sababu wewe mkuu wangu unaweza kujinasua, mimi nikibaki we siwezi.
Alafu unavyonijaga kama yeye ni siku unakuja kama kimondo. Leo umekuja kama shetani mwanangu. Yaani unalialia shida nini kwani?
Mwenzako nimekataliwa. Kuna mwanamke nimempata. Nimwambia napenda kanikataa.
Yaani hakutaki vipi? Mbona kama sielewi hapo yani.
Yule demu nilokuambia siku ile kwamba nimekutana naye nimepishana naye njiani, nimegongana naye vitu vikamwagika.
Ndio.
Eti kaniambia koma, koma wewe, jinsi ulivyo unaweza kutembea na mimi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe, koma.
Sasa kwa sasa hili mwanangu hivi. Kopo hili mwanangu. Ule mwana kupenda hivi.
Ani wewe umeniacha mimi pale, nimetaka kudedi, nimetaka kufa. Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivyo eh? We mbaya sana eh.
Mkuu, ngoja nikuwekee begi chini ili nikuhadisie vizuri. Una usinge dedi, una uwezo wa kujinasua na kutoka.
Kweli we unipendi, unanengeneka, unawashwa, unaniacha mimi mkuu wako. Kwa nini? Kwa nini? Ah, inabidi wewe nikufukuze kazi kwa sababu unaniacha mimi nataka kufa pale.
Mkuu.
Inabidi nikufukuze tu. Kwa nini umenisaliti? Umenikimbia? Hadi wewe. Ah.
Yaani mademu sasa hivi wanataka hizi hela. Maisha yako wewe na wangu mimi tunafanana. Kwanza cheki. Cheki wewe. Hivi. Mimi hivi. Tunafanana sana. Ndio maana hatupendwi. Wewe kama mama ukataa mangu hiyo stake yako. Sio haki yako.
Kwani mapenzi watu wanaangalia muonekano, wanaangalia ule moyo wa kupenda ukoje? Yaani mimi nakuja hapa bila nia rafiki yangu, unibembeleze, hata unikumbatie basi.
Nikumbatie kivipi sasa?
Unanikataa.
Yaani wewe haki yako sana ukataliwa basi.
Mie.
Wewe kama vipi tafuta wengine.
Nibembeleze au basi.
Tafuta hela.
Yeah. Yeah.
Mganga Kilomo,
Niambie kijana wangu,
mi kweli mimi hapa mimi nimekosea, nilikuwa nataka nitoe bango lako, lakini zile si unajua akili za utoto. Lakini mganga, mimi mwenzako nasumbuliwa na mapenzi. Kuna demu nimemtongoza mimi amenikataa. Mimi nilikuwa namwambia mimi nakupenda, lakini kanikataa. Kwa hiyo nimekuja kwako, kama vipi unipe dawa.
swala hilo limeisha. Anasumbuliwa na mapenzi, bado kijana mdogo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa nini una haraka? Kwa nini unakuwa na mchecheto? Kijana, unasumbuliwa na mapenzi kweli? Mbona tatizo dogo sana hilo. Ila siku ile ulinikosea, umekuja winja winja kama moto wa kifuu eh? Sasa inabidi nikusaidie hiyo dawa yako ya mapenzi. Nige 5,000 hapo nikupe dawa eh.
5,000. Alafu mwenyewe ndo nilikuwa nayo hiyo 5,000.
Lete maokoto.
Si unaona mfuko tena mweupe. Umeona? Mfuko mweupe nilikuwa nao hii hapa 5,000. Hii.
Yaani mimi nikiangalia tu mfukoni kama na binocular. Kifaru huyo, umemwona kifaru
Maokoto.
au boko? Haya maokoto, acha shobo. Kijana, sasa nakupa masharti. Nikwambie kitu. Nenda dukani, chukua buku, Nenda kanunue unga. Unajua unga sembe? Unanisikia vizuri? Wake ule unga akikuwekea kuna mfuko laini. Unaenda chumbani kwako, unaangalia, unanuia unachotaka kunuia, kila kitu, usiache hata kitu. Ukitoka hapo unampaka, unampuliza.
Yaani kwa hiyo nikichukua nende nimpake, alafu nimpulizie.
Yani hapo unakuwa umemaliza kila kitu.
Kwa mganga atanipenda.
Daima milele.
Kiongozi, hebu ungejaribu kumchukulia hata kidogo kidogo tu akajaribu na ile, akichanganya na ile itamsaidia vizuri.
Atapagawa. Hiyo nilomwelekeza inatosha kwa upande wake. Usimuongeze mizigo mingi.
Kwa mganga niende.
Nenda mwana wa kwenda.
Nimekuja hapa na kusikiliza. Niambie ulichonitia. Ongea sasa ulichonitia, unajingatangata nini hapa?
Mi mwenzako nimekuja nilikuwa nataka nikwambie kama nilivyokuambia, yani ile siku ile pale nilivyokuambia vile, basi ndio maana nimekuja hapa nataka nikwambie tena.
We, ishia hapo hapo. Zile mada za siku ile unazileta hapa ndo kilichofanya ukaniita mimi hapa. Umenipotezea muda wangu. Nikajua unakuja kuniambia kitu cha msingi, kumbe unakuja kuniambia ule ujinga wako ulioniambia siku ile. Kwanza unavyonifuata mimi ukiniita kwa siku nyingine, jiangalie ulivyo ndo uniite. Sasa nikakusikiliza. Alafu hilo kopo ulovaa, hebu jamani jiangalie kopo ulovaa hilo, swala choni kweli? Tuongee tu kweli wa Mungu, swala choni. Unakuja kabisa unalivaa, afu unakuja kwangu mimi unaniambia eti mimi nimekuja uniambie nimekuja kufuata jibu langu. Una akili kweli wewe? Alafu hivi ulivyovaa unakuja hapo unakuja kabisa unasema ngoja nikamtongoze mdada fulani atanikubalia. Nani atakayekukubalia? Unaweza kutembea na mimi kweli? Na mimi mtaani natembea, tunatembea wote najitapa, oh, nina bibi wangu anaitwa Ansi. Kwa hivi ulivyo, Jibadilishe. Labda naweza nikakupenda kwa kukufikiria, lakini maana hata moyoni haupo.
Basi sawa, unajua nilienda kule kwa mganga Kilomo. Nilivyoenda kule basi akaniambiaje? Akaniambia kwamba wewe mbona unasumbuka sana, unasumbuka sana. Nikasema sasa kwa nini mimi nihangaike? Basi akaniambia nikanue hivi. Mganga Kilomo le. Umeona? Mganga Kilomo akaniambia kwamba nikikupaka hivi, umeona?
God have mercy upon us.
Umeona? Utanipenda. Basi ndio nimeamua kukupaka hivyo.
Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, nayazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia, da wakati mgumu naupitia.
Kofi la mchumba linauma. Ila ili hapa hata liumi. Tamu kama sukari. Kwani hivi akijipaka kuna ladha gani? Eh? Kupigwa nimepigwa, kupakwa nimejipaka. Mganga Kilomo nakufuata. Mimi mwenzako nimepigwa bao la kulia, lakini hajanirudishia la kushoto.
Mpigwe bao?
Dini yenyewe imesema kwamba mtu akikupiga bao la kulia lakini akurudishia la kushoto. Lakini yule mwanamke kafanya dhambi. Haiwezekani amenipige bao la kulia peke yake afu hajarudishia la kushoto. Yule demu yule, mimi nimekuja kuomba dawa hapa. Au sio mganga mimi nikampake unga. Wala nimempaka unga. Mimi nimetaka dawa mapenzi nimpate yule demu. Lakini cha kushangaza yule demu nimempaka vizuri mashati vizuri. Vile vile mvonipa. Akaenda akanipiga mbao.
Hujakosea masharti.
Akanizibua. Sijakosea. Oe, mimi sijakosea. Nitalia majirani watasikia kama mimi nitalia. Yeah!
Kijana, kijana, usilie. Usilie kabisa. Majirani watakusikia. Majirani wakikusikia utaharibu kila kitu. Usilie. Nitakupeleka.
Nipeleke kwa mganga Kilomo. Nataka langu. Oh, nataka langu.
Nitakupeleka.
Sasa hivi.
Sasa hivi ndio.
Tunaenda sasa hivi. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Nyanyuka twende.
Sawa. Mganga Kilomo. Mganga Kilomo. Mkuu. Mkuu.
Nani huyo? Mimi niko na mke wangu.
Kuna shida kidogo huku. Njoo uangalie. Njoo muone kijana huyu.
Shida ipi? We, vipi tena?
Mganga, umenipa dawa. Umesema kwamba nimpake unga. Umenipa, nimempaka unga. Nimempaka kweli unga usoni. Tena nikapulizia. Lakini akanipiga bao. Hanipendi tena. Kasema nitaki tena, kaniambia koma. Ukome. Kanipiga na bao. Na kwenye fanya kazi. Umesema mtoto mimi nikampake unga. Mganga nimeenda kupaka unga.
We, kwa umepigwa bao ndo maana unalia. Acha mchecheto, uondoke hapo.
Mganga, mimi siwezi kuondoka. Mganga, nimekuja. Nimepata ile 5,000 yangu.
We, nitakugeuza mjusi. Nenda, nitakugeuza kenge. Hebu nenda hapo.
Kijana. Kijana, tuondoke.
Hivi mume wangu, au unafanya mbona unafanya mazuri kabisa? Si ndio?
Mazuri yapi hayo mke wangu?
Haya, kijana watu wamekuja hapa analia. 5,000 yake umemchukulia? Mbaya zaidi unamwambia unga ndio dawa ya mapenzi kweli? Wewe uliona wapi unga kwa dawa ya mapenzi?
Sikiza nikwambie mke wangu, hapa mjini lazima nijiongeze. Wewe unaona masotojo unaokula, unafikiri yanapatikana vipi? Mara nataka kuku, mara nataka sijui nini. Wewe unafikiri vinapatikana vipi?
Mimi sipendi tena tena unaniuzi. Kijana watu anaondoka huko analia, mwenyewe 5,000 yake umemchukulia. Ah, wewe bwana mimi unaniuzi. Yaani mambo yako ya ajabu ajabu tu, unanielewa? Mimi sitaki kufanya hiyo kazi. Wewe una uganga wapi na wapi mume wangu mimi wewe? Wewe kweli wewe mganga wewe. Kwenye familia yenu hakuna hata mmoja. Ah, wewe babu yako toka lini akana vikoba vya uganga? Lini navikujua mimi wewe?
Si nakwambia hapa mjini. Sawa, hapa mjini lazima mimi nimejiongeza. Tupate maokoto. Unakula vizuri, si kuku, si nyama, si nini. Wewe huoni kutokana na kazi yetu hii naifanya. Yupo babu yangu mzaa baba, tuna uganga.
Ah, familia yenu naijua mwanzo mpaka mwisho. Mimi sitaki hiyo kazi uiache. Kila nikipita nishwa vile wewe pende mke wa mganga Kilomo, mimi sitaki lawama zote napewa mimi, mimi sitaki. Naomba hiyo kazi uiache. Tena uiache kabisa.
Mbona kazi nzuri, hata Mwenyezi Mungu anasema lazima tufanye kazi kwa jasho. Kwa hii naitolea jasho, ndio maana mimi nafanya kazi hii. Unakula vizuri.
Unaitolea jasho wapi? Ndio kwa jasho.
Sio kweli. Hapo ulipo hata sijui kitabu sijui cha nini kile cha uganga kile hauna. Mimi nitakuripoti polisi ndio utajua.
Mimi naona unanichosha tu. Subiri niende zangu kilingeni. Baadaye.
Wanaume wengine matatizo tu duniani hapa.
Kijana wangu, unajua umekuwa mtu wa ovyo. Kwa nini umekuwa mtu wa ovyo? Unawaleta watu kwenye nyumba yangu. Kwa nini? Kwa nini nafikia tu unaniletea watu kwenye nyumba yangu? Ujue kama nina mke wangu, unataka kuniletea matatizo. Wewe uone kazi yenyewe tunatapeli, eh? Alafu unaniletea watu kwenye nyumba yangu. Unataka kukunwa. Sipendi tena hiyo tabia. Umeniuzi, umenikera. Kwa nini unaniletea watu? Sitaki swala hili tena lijirudie. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Sitaki kabisa ili swala lijirudie. Brr. Umenielewa kijana wangu? Sitaki uniletea watu katika nyumba yangu.
Kwanza kiongozi, nataka niache kazi bwana.
Uache kazi? Kwa nini uache kazi?
Bwana, kazi yenyewe inaletea matatizo.
Hilo swala kwanza unatakiwa ujifikirie, alafu baadaye tukishamaliza kazi zetu tutalizungumzia. Umenielewa? Kwa swala hilo liache kwanza. Sawa, najua tumefanya kazi muda mrefu. Inahitajika tukae vizuri ili mradi tu discuss kwa upana zaidi.
Matatizo siku matatizo tu. Yananikuta mimi kila siku. Matatizo hayaishi. Siba niache kazi.
Unataka kuacha kazi kwa nini? Unataka kwenda kwenye gorofa ya tatu kaangalie TV? Au unataka kwenda kwa PDD? Unataka upake mafuta? Unataka uende kwenye tuzo ile ya drama sio ya wapi sio? Kwa nini unakuwa hivyo kijana wangu? Unataka kuendesha gari? Mbona ueleweki? Mbona usomeki? Mbona unaleta mchecheto kwa nini? Au unataka kupaka mafuta?
Mimi kiongozi, mimi siwezi hata kama nitaacha kazi kwako. Siwezi nikaenda kwa Pididi.
Au unataka uende kwenye mashindano ya drama? Angalia Bana Baboi walivyofanya mambo yao. Angalia usije ukajinyea, ukanya, ukakumbuka swala langu hapa la uganga. Sitaki uende.
Nikutoe hofu tu kiongozi, hata kama nitaondoka kwako. Nakuthibitishia, siwezi nikaenda kwa Pididi. Naogopa kwenda kupaka mafuta.
Naona mwanangu sasa hivi kwenye ndani ya suti mwanangu. Sijakuzoea hivyo kabisa yani.
Unajua nimeamua leo kuvaa suti. Ndio hivyo, si unajua tena nataka nibadilike badilike kidogo.
Vipi sasa unafanya kazi gani mwanangu? Mbona nipata mchongo wote?
Mi kazi nayo basi ndugu yangu, mi nipo tu nimevaa tu hivi.
Poa mganga, mimi nimekuja. Ila kuja kwangu hapa nina shida.
Unajua watu wanakuchawia. Umeelewa? Kivuli chako ukitaka kupiga yako maokoto kinalegeshwa nyuma kama kinavutwa.
Ha?
Ndio hilo tatizo. Ndio.
Unajua mimi naona kila nikifanya madili yangu naona ile hayatoboi yani. Hayafiki kokote. Napiga dili, afu dili linaishia njiani yani tuseme.
Sema kuna kitu kimoja mwanangu umeharibu. Suti hizi nini hazivaliwagi na hizi track hizi. Alafu cheki una kanda mbili rafiki yangu. Yaani hapo labda ungepata suruali ile nyepesi nyeusi ile ndio ungetisha sana.
Ah, kumbe
Osha kuona wapi mwanangu? Nitashindwa mwanangu hivi kweli?
usishindwe bwana. Yaani mwenzako mimi nimevaa hivi, umeona roho yangu inaniuma sana.
Vipi?
Yaani ndugu yangu, yaani sijakuhadisia kwamba mwenzako nilipigwa bao. Nilienda kwa mganga Kilomo. Mimi sikwambia mapenzi yananisumbua. Nilivyoenda kwa mganga Kilomo nikamwambia mganga, naomba dawa.
Ndio.
Akaniambia nikampake unga mtoto wa watu. Bwana nenda kumpaka unga nikazibuliwa bao mwenzako.
Bwana.
Unajua sasa mimi nachotaka unisaidie kitu. Maana unajua mmesifika sana nyinyi. Yaani nyinyi kila mtu anaongeleni nyinyi tu. Mganga huyu, mganga huyu. Sasa mimi nataka dawa tu.
Ili nikiiba sitaki kujiona vijidudu wananiona natoka labda kwenye mimi naingia na madili makubwa makubwa, naingia ndani kwa watu nini, nachukua kila kitu yani.
Umefika kwa mganga Kilomo, hakuna mchecheto, hakuna tatizo, swala lako limeisha.
Nililia.
Ah.
Kwa sababu nataka nimuone, nikishamuona ule binti au sio, nimwombe msamaha, naomba unisamehe, mimi nimekusumbua nini nini hivi na hivi, anisamehe. Sina jinsi, nitafanyaje sasa?
Usivae kama hivi. Vipi?
Mambo.
Jamani. Hapana. Kuna watu kweli ving'ang'anizi. Hivi we kaka, si ndio yule ulionipaka unga siku ile au nimekufananisha? Ila afadhali leo kidogo.
Umenielewa?
Da.
Nitakupa dawa,
Sasa nyinyi wazuri sana yani. Yaani mkiwa kama yani nyinyi mkiwa kama 40 hivi. Ah, mimi na enjoy.
na ndo maana nakwambieje, kwa sisi wachache sana kupatikana katika jiji hili, ili mradi mambo yako yaende vizuri. Umenielewa?
Na haina noma.
Umeiona hii king'olong'oto? Huyu king'olong'oto ukitaka kwenda kufanya mambo yako
Embusi.
iko kitie mfukoni. Unapotaka kwenda kuiba unasema maneno yako, oh, sijui king'ong'oto, nataka kuwa hivi, nataka kuwa hivi. Unamchumuchumu mara tatu, unakitia mfukoni, unaondoka, unaenda kwenye jambo lako.
Kwa hiyo kwa kusema nikishafika kwenye jambo langu ndo nianze kuliongelea hilo jambo.
Unapotaka kuondoka kutoka kwako nyumbani.
Okay.
Umenielewa?
Nimewaelewa vizuri tu waganga. Basi haina shida. Nitafanya hivyo. Kwa miacha niende basi.
Hujavaa lile kopo lako lile unalovaaga. Alafu kitu kingine umependeza, lakini sasa unavaaje koti na traki kakaangu, he? Kwa nini uvae hivi? Ila umependeza. Tuseme tu ukweli, muda mwingine unakuwa handsome. Haya, niambie umenisimamisha nini hapa?
Sawa. Mimi bwana nimekuita hapa. Najua mimi binadamu na nimekukosea sana. Hilo unalifahamu kwamba nimekukosea. Kwa hiyo nikakaa nikajitafakari, nikajitathmini, nikasema kweli mimi ni mkosefu. Nimefanya yote, nimekupaka unga mtoto wa watu, umeona, nimekusumbua kipindi wewe mwenyewe ulikuwa hautaki. Nimekaa mwenyewe nikatafakari, nikasema yes, mimi binadamu na mimi na mapungufu na mimi nimekosea. Kwa hiyo nikasema, maana nimekuwa nakutafuta siku mbili tatu hizi nikawa sijakupata.
Ha?
Kijana, maokoto lazima. Mbona maokoto hujafanya maokoto, hatujayaona. Maokoto lazima.
Kwa hiyo yani hii kazi mpaka iishe au mnataka hela sasa hivi?
Hela.
Unajua mnanichanganya unajua.
Mizimu, mizimu. Ukishapewa dawa, dawa mizimu inahitajika uweke sadaka.
Kwa shilingi ngapi sasa?
Utaleta 10,000.
Mimi kwenye jambo langu niko lazi hata niuze nyumba ya baba yangu ya ulisi. Yaani mradi tu mambo yangu yafanikiwe. Hiyo ndio kazi yangu mimi naipenda. Kwa hiyo kwenye 10,000 tu. Haina shida. Haina noma nini. 10,000. Ah, bado poa.
Maneno ya vijana bana.
Haina noma, basi mimi nawaacha. Noma.
Umefika kwa mganga Kilomo. Mona mjini la kuongopea watu. Bwege bwana mtozeni, tumempiga shilingi 10.
Mkuu, wameambiana huko. Kila ukiambiana anakuja kwetu. Maokoto lazima na tutawapiga.
Ah, muhimu. Hiyo haitabiri, yani hiyo haipingiki.
Ukiambiwa mjini, mjini akili, ujue tambua ndio hivyo.
Kana umekuja kulima lami.
Nikasema siku nitakayokuona nitakusimamisha na nikwambie. Kikubwa mkosefu siku zote lazima ombe msamaha kwa yule aliyemkosea. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nimekukosea, nimekufanyia vyote na nimekusumbua, umeona, nimekufanyia vituko vyote, nimekutafuta, nimekuona leo, namshukuru Mungu tumeonana. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha, unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia.
Mimi nimekusamehe. Sina hata kinyongo na yeye. Usiwaze wala nini, sawa kaka.
Basi sawa. Mimi sitokusumbua tena, naomba sitokusumbua tena. Nisamehe tu kwa yote.
Sawa.
Sawa, mimi naenda.
Ndo naenda.
Naenda.
Haya.
So kwamba nakusumbua, nakupenda we, haya mapenzi ulonipa ndo anafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utanitesa we, kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fara bwege kabisa. Hey. Hey. So kwamba nakusumbua, nakupenda we, haya mapenzi unonipa ndo anafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utanitesa.
Ah, si jua linawaka, ni hapa niko peke yangu maskani. Jua jamaa sijui ipo wapi saa hizi. Tani kweli yani. Ah. Njoo kae tu karibu.
Asante, asante.
Sehemu hii hapa karibu.
Asante kaka.
Njoo kae bwana, usiogope.
Hamna, hapa hapa panatosha.
Si kama bahati unajua kuna jamaa yangu mmoja nini nilikuwa naye maskani hapa katoka sasa hivi naye na mchumba. Wachumba wanamfuata sana lakini mimi sipati hata mchumba. Lakini leo imekuja kama bahati hivi. Mwenye umekuja hapo. Unaona? Kwa hiyo ingependeza zaidi tukaongea mimi na wewe, labda ukaniachia namba yako ya simu nini tukazungumza au eh?
Kaka samani lakini.
Samani kivipi tena?
Ansi si unamjua?
Ansi.
Eh. Ah, jamani bora tu hata nimekutana naye. Rafiki yako.
Rafiki yangu vipi?
Nilikuwa na mzigo wake, naomba unaweza ukampa sijui.
Mzigo upi tena?
Huu hapa. Umfikishie kweli?
So Elizi.
Hamna, sio ilizi bwana. Mzigo wake huo.
Maana yule jamaa wiki hii nzima sijamuona, namtafuta yeye simuoni. Basi sawa, ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Njoo kae basi hapa tuongee kidogo.
Hamna, nina haraka hata hivyo. Yaani nilikuwa napita naenda huku nimekuona nikasema hapa hapa nisichelewe nikupe tu niondoke.
Basi sawa.
Haya kaka, mimi ngoja kwanza nikuache kidogo, samahani kwa usumbufu.
Basi sawa. Ila nini sikia? Leo tukuja kulala kidogo. Tukapumzika maana unajua jua kali sasa hivi.
Ah, hapana, asante, siku nyingine kwa kweli.
Njoo bwana, unajua sehemu kama hizi salama kabisa hizi hamna shida.
Hamna. Hamna hela, naomba tu nifikishie mzigo wangu.
Kaka upo.
Hamna, siku nyingine. Asante.
Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, nayazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma, mimi kunihurumia da.
Oa wewe. Wewe kishanta mwenzio yuko wapi? Oa wewe. Huyo mshamba mwenzio yuko wapi?
Nini?
Wewe unisikii au vipi yani? Kishanta mwenzio yuko wapi? Unacheka au sio?
Kijana, unakosea. Kishanta hapa tumjui. Tunamjua mkuu wangu Mr. Kilomo.
Ah, kumbe unamjua. Afu unajizima data. MB zipo yani, GB moja ila wewe unajizima data. Imradi watu tusisapuke au vipi? Sikia sasa nikwambie kitu. Oa nyinyi mnajikuta janja, mnajikuta mapanya lodi au mnajikuta nani, machiziboti au mnajikuta vitu gani yani? Visimbilisi vidogodogo au nyinyi mnajikuta nani yani? Niambie.
Kijana, una tatizo gani kwani?
Sikia nikwambie kitu kimoja mboy. Unajua kuna sura zingine za kuzifananisha na mamama. Afu kuna sura zingine za mgando. Asije kutoka hapo. Hizo zinafanyishwa na mababa. Oh, atanienda nipeleke kwanza kwa baba yako.
Mganga Kilomo kasafiri.
Safiri au vipi?
Unajisema dada. Safiri kasafiri nini? Nyanyuka tuondoke kwa baba yako. Nyinyi mnajikuta matapeli, mnajikuta machizi, wewe mmekutana machizi boti afu kilingeni. Unanichukulia mimi ile mbwi au vipi? Sikia sasa. Mimi sitaki kuzungumza mambo mengi. Sitaki kusema vitu mpaka watu wengine wakasikia. Kwa mimi nataka unyanyuke tuondoke. Nyanyuka basi.
Kijana unakosea, hujui unavyofanya.
Usikii? Usikii unajikuta balia au vipi? Unanyanyuka unyanyuki? Oh, nyanyuka. Nyanyuka kwanza. Tuondoke. Chaisa basi tuondoke babu. Twende basi. Kama hivyo vipi? Nyinyi si waganga nyinyi. Mnashindwa kuyayuka ukanishika mkono tukaondoka wote. Wewe chizi nini? Wachukulia poa. Nyinyi mjue mnachukulia poa, mnaona kila mtu chikeni au vipi? Oh, mimi sio madawa mzee. Leo mimi nakula mbantantu kila kitu babu, usichukulie baridi sikia. Wapi hapa?
Mr. Njia sio huku.
Wewe asemaje? Wewe umesahau njia. Utaweza kusahau njia kwa baba yako mzee? Sikia sasa nikwambie kitu. Wewe si unataka ubwela. Wewe mimi chizi ubwela. Si unanielewa? Mimi nataka ukanipeleke kwa mkulungu wako. Nyinyi si mnajikuta matapeli. 10,000 yangu mmechukua. Sikia sasa. Peleke kwa baba yako. Tondoke wewe. Oh, unajua nitakuchoma choma. Mimi nitakuchoma choma, unajua nitakuchoma choma unajua. Ah, tondoke kwa baba yako.
Oya Ansi. Ansi. Wapi uko mwanangu? Mimi nipo huku. Vipi mwana?
Fresh.
Basi man.
Ehe.
Yaani mwanangu nimekuja kwako pale mtaani kwako pale. Juzi nimekuja pale sijakuona mwanangu. Kasema umshikaji yuko wapi? Au kwa pendo kapata suti mpya sasa hivi mwanangu na bwana. Ndio anazua mitaa mizima huko. Vipi ulikuwa wapi yani?
Tondoke. Wewe mshamba nini? Wewe utasahau njia, unasahau njia vipi kwa baba yako? Twende wewe, usiende ushamba wewe, unachukulia poa. Wapi kwanza kwa mtu wako?
Hapa.
Ndo hapa au vipi? Sikia, panda juu sasa.
Mkuu.
Panda juu mkuu, itie juu hapo wewe.
Namuita.
Unajua nitakutoa mguu juu.
Mkuu.
Panda juu hapo. Wewe mshamba nini? Yayuka hapo, wewe si mganga, unaona chukulia poa, unaona kila kitu tikize. Sikia sasa, piga magoti. Afu mwite mkuu wako. Piga magoti, mwite mkuu wako.
Mimi bwana, ndugu yangu, nilikuwa mtaani hapa hapa. Nilikuwa nazunguka zunguka, nilikuwa nataka niangalie mji kidogo. Maana si unajua kidogo akili yangu ilikuwa iko sawa, ilifyatuka. Au si kama imepigwa bomu.
Ndio.
Kwa kama imepigwa bomu akili yangu, kwa nataka nitembee mtaani, niangalie mji jinsi ulivyo. Na mimi kwa mtaani tu hapa nazunguka zunguka. Leta habari.
Sasa kama mwanangu sasa hivi sasa ile siku ulivyoondoka mwanangu nikajua kama vile kuna kibati kimekuja hivi.
Mwite mkuu wako.
Mkuu. Mkuu.
Nani tena?
Wewe ita vizuri wewe, mkuu vipi babu, uko huko kiwandani hapa unatafuta kazi?
Kiongozi.
Nani tena wewe? Ah.
Kuna kijana kaja hapa.
Vipi?
Wewe toka nje. Unajua sura poa. Oa sura naijua. Ushe kuiona wapi? FB, TikTok, Instagram au wapi yani tuseme?
Wewe umekuja kilingeni kwangu.
Ah, kumbe. Kwako eh? Sikia sasa tuongee mboi. Wewe umenipiga. Umenipiga afu nachukulia poa. Au vipi? Nimekuja kilengeni kwako, nataka dawa. Nikiiba sitaki kuonekana. Na nikifanya chochote sitaki kuonekana mzee. Kwa hiyo mimi nimeenda kuiba, babu napigwa.
Labda umekosea masharti.
Nimekosea masharti au vipi?
Kuna demu mmoja alikuja hivi black fulani hivi. Unaona? Sasa alipokuja pale akaniambia Jansi yupo wapi? Sasa mimi nikajua mwanangu demu labda kwangu na mimi bahati yangu maana sisi waga tupo single. Unajua muda mrefu mwanangu. Sasa akaja pale mwanangu kuna mzigo wako kanipa. Akaniambia mzigo huu kampe Ansi. Hapa huu. Sasa sijui mzigo gani mwanangu hata sijaufungua alafu.
Ha? Si namba hizi. Namba za simu 06. Mwisho 80.
Sasa hiyo siri yako sasa. Sasa ukinitajia na mimi mwanangu inakuwaje? Nitashindwa kijana vipi?
Sishindwe.
Kwa hiyo wewe unaonaje kabisa iko kichwa chako na mimi nikakitoa? Tuseme na mimi nimekosea masharti.
Naye kwa nini umemleta huyu?
Sikia Samboi. Mimi nataka hela yangu. Mimi sije kuongea sana, nitapiga ngumi nivamishe hapa.
Ah, ananiua.
Want problems.
God have mercy upon us.
Jamani, kwani vipi?
Wewe sikia, ni hela yangu.
Oa wewe langu iko wapi? Mimi nimekuja hapa kuchukua hela yangu. Sijaja kupiga tantalila nyingi ujue. Alafu wewe ndo unanipigisha mimi tantalila. Nataka hela yangu.
Wewe kwa nini umemleta huyu? Hela yako mimi nakupa.
Sasa wewe mimi jamani mimi sishamalizana naye yule binti yule. Sio nataka kwenda kunipiga vibao tena.
Hao ndo wanawake. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine mimi nikajua riziki yangu kumbe nini riziki ya kwako ile mwanangu. Fanya hivyo kwa sababu wanawake zote tuweza kuambia kitu hivi kwa haraka haraka. Lazima kidogo kutafuta kwenye simu.
Hii hapa.
Sasa mambo si kama hayo. Sikia sasa nikwambie kitu mwanangu. Ushanchefua. Afu ushabadilisha sura yangu, ushabadilisha roho yangu mboi. Mimi nataka 5,000 hapa. Hii 5,000 ibande juu hapa. Kama umeenda kukopa mikopo, hii ni riba mzee. Au unasemaje?
Mke wangu mpe 5,000.
Ah. Kumbe mke wako. Oh, na mke mzuri. Alidi hapo tumemalizana, kila mtu ashike zake yani. Ukiona sura ianze kuyamkia kwanza. So wewe vipi unijui sikujui yani.
Naye nenda huko. Twende.
Lazima ujiongeze.
Kweli eh?
Eh.
Basi sawa. Haya. Basi poa.
Hivyo.
Mimi nitamcheki, nitamtafuta, yaani suti ile unasema sivui wiki nzima. Kwanza alinisifia, umependeza, umekuwa handsome, umekuwa handsome na wewe. Mimi.
Vipi mwanangu, umesonga ugali kwako pale?
Hamna ugali. Mimi naondoka.
Mwanangu.
Hamna ugali. Oya, baadaye mwanangu, au sio? Au wewe mkitaka twende tu wote. Hilo gari hamna. Wewe twende.
Yeah. Kwa hili penzi kama hadithi na hadithia, wendo wangu wa moyoni kivuli juu.
Hivyo mwanaume mimi unanichukuliaje nikuulize? Unanichukuliaje? Hivyo unataka mimi kuniweka eda eh? Na umri wangu mtoto bado mdogo unataka mimi kuniweka eda na kuuliza? Angekupiga na panga angekuua. Ah, kaka watu amekuja anataka dawa. Wewe umempa dawa sio kufanya nini mpaka kaka watu kakamata akapigwa. Anakuja hapa anakufuata. Je, angekupiga na pale mipango unataka mimi niweke eda? Si ndio? Mtoto ndo kwanza bado mdogo. Unataka mimi nikaeda na kuuliza? Tunaongea nawe lakini.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Tatizo mke wangu, mizimu tumekosea masharti. Mbona kuna tatizo? Eh?
Mizimu umefanyaje? Mimi nilikwambia ile kazi uiache, mimi sitaki. Lakini unataka hata kunisikia, unataka mimi nifanyeje? Alafu unajua mimi mwenyewe enzi hizo ni kwaga mtu ambaye yani kwaga mimi sieleweki ujue. Mimi ni kwaga muuni kishazi, sasa hivi tu nimeamua kutulia ujue. Hivyo mimi unanichukulia poa, si ndio? Kwa tu unanionaona nini? Eh? Ndio una pesa kuchukua ni sipo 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 sipo, si ndio maana yake? Mimi nimechoka matendo tena nimechoka kabisa. Sijui unanielewa? Yaani nimechoka. Eh? Nikikwambia hivi hutaki kusikia. Tafuta kazi, hutaki kusikia. Unataka hivyo, unataka tu uletewe tu na mwenzio unakula tu, ndio maana yake.
Kani sio kazi. Hii mbona kazi nzuri tu. Sema ndo hivyo, mizimu tumekosea masharti. Ndo maana limetokea hili tatizo. Eh? Acha mchecheto, acha ngende mbwe.
Wewe mwanaume mimi usinichanganye. Mimi ndo nimeshakwambia, yani naongea mara ya mwisho. Ukiendelea na hii kazi yako, mimi nitakuanza siku nyingine wa kukung'uta, wa kumwaga damu zako hapa hapa, mimi naondoka. Utasikia hata eda naondoka. Muone.
Sina mda huo, sina wakukaa vibarazani kumdiskasi mtu.
Wewe Simkawa, kwa nini unaimba taarabu kwenye kilinge changu? Unataka uniletee nuksi hapa, si ndio?
Jamani, Hasani huyu kafanya nini? Hasani huyu kaguta na nani? De.
Mi hapa nimekuita nilikuwa tu na maongezi na wewe. Ila samahani kama nitakuwa nakukera. Unakumbuka ile toka siku ya kwanza ile nilipokutana na wewe pale, siku ya pili, yaani matukio matukio tu ukiunganisha, mi kweli nimeamua tu kukubalia.
We, karibu kijana, karibu.
Acha uchawa. Acha uchawa.
Acha uchawa. Wenzako machawa wako Marekani. Wanapiga hela kina Mwijaku. Wameenda kushuhudia chupa 1000 za mafuta kwenye mjengo wa yule mzee aliyeko jela sasa hivi. Wewe umekaa tu hapa, huyu hapa hajakupa hata buku hapa. Mganga bwana, mimi nimekuja. Nimekuja. Nina shida kidogo. Nataka unitatulie shida zangu mbili tatu, au sio? Kwanza kabla sijaendelea, nilikuwa naomba nijitambulishe.
Nimeamua tu kukubalia. Mimi pia nakupenda. Hata hivyo nimekaa muda mrefu sana sina mtu. Na ulivyokuwa unakuja kwangu, mimi naona wewe ndio unayenifaa. Maana kila nikiangalia simuoni mwanaume zaidi yako wewe. Nakupenda kweli. Kweli nimekupenda, usicheke.
Alafu wewe bwana, mimi sitaki.
Kweli bwana, kweli.
Mimi kama mimi naitwa Mkinga. Sawa eh? AKA mjomba from Ichemba. AKA kichwa ududu. AKA maungo ya mwanaume. AKA PDD. AKA Goliati. Na AKA Govi. Na maanisha Govinda.
Manake ulikuwa unanitisha hivyo sema Govi.
Ndio hivyo basi, naendelea. AKA sili vyakula vya chumvi, nina kisukari mie. AKA kuba babake. Kwa hiyo ndio hivyo mganga.
Sawa. Najua umefika sehemu yangu kwa mganga Kilomo. Shida yako zitakuwa zimeisha, hakuna tatizo. Unahitaji msaada.
Sawa sawa, kweli. Hi! Kilomo.
Mkinga.
Na mimi nimekubalia.
Mimi mwenyewe nimekaa na mtu bila muda mrefu, sina mtu. Kwa hiyo nimeona tu bahati bora nikukubalie mimi na wewe tu, naomba unipende.
Nimekubali.
Kweli. Da, nashukuru sana. Usije ukanichiti lakini. Sio naongea hapa najimaliza afu baadaye ukaja ukanichiti.
Hi. Achi achi apurukutupa. Hi. Hey, uzuri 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 usise. Hey, Sheila. Wewe Kilomo, wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba tusikupigie kelele darasani unajisomea wewe? Eh? Ah! Leo hii umedondokea kwenye uganga ndugu yangu. Kweli na wewe ndio wakunitibu mimi Kilomo? Ah, hapana. Uniambii kitu wewe. Wewe huwezi ukanitibu mimi wewe.
Sikiza kwanza Mkinga, sikiza Mkinga mwanangu. Nisikilize kwanza.
Kweli? Ah, sawa.
Kwani wewe unanipenda kweli au unataka kuharibu uvulana wangu?
Hapana, nakupenda kweli. Mimi siwezi nikuchezee.
Mimi mwenzako bado bikra mimi.
Sawa baby, sawa najua. Siwezi nakuchezea.
Ah.
Asante, nashukuru kama umenikubalia.
Haya maisha mwanangu, na maisha yanabadilika. Usi unajua shule kipindi kile ndo vile, lakini sasa hivi maisha magumu. Kwa hiyo lazima nijiongeze mwanangu. Hamna ajira sasa hivi.
Kwa hiyo zile mbwembwe zote sio nini ndio umekuja kutapeli watu? Mimi najua kabisa wewe sio mganga, sio mganga kabisa wewe. Wewe sio mganga. Ongea ukweli wako, wewe sio mganga. Sasa sikia mwanangu, kama unataka twende kimya kimya, baridi, mimi nitaenda kimya kimya. Yaani hapa tunafanya kama kijatokea kitu. Yaani kama vile umeingia kwenye mjumba wa Pididi, alafu ukatoka kimya kimya kimya, yani hautangazi. Ndio hizi hapa, au sio mwanangu?
Kweli kabisa mwanangu, usinitangazie mwanangu da.
Baridi. Kwa hiyo mimi acha niende nikatafute mganga anaweza kunisaidia shida zangu mimi. Au sio?
Poa mwanangu. Unajua maisha yenyewe yamebadilika.
Baridi mwanangu, baridi. Ila mimi nakushauri ukiona umeshindwa, nenda kagombee nanili zile tuzo za kule wapi kule. Kule kuna tuzo kule za BIT, CBT na Grammy. Bana boy, muulize mwenzako ana Grammy sasa hivi.
Wewe unataka mimi nipake mafuta?
Ah, sina maana hiyo. Hey, wewe unataka kunitapeli vipi?
Sababu nina furaha, unajua nina furaha. Sikuamini.
Bwana wewe.
Sikuamini, asante sana. Nashukuru. Nakupenda.
Mimi pia napenda wewe.
Naomba usije ukaniacha.
Iwe.
Haya baby.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikot. Halo, halo.
Tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimelo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo wabadi tuwatishe tishe, Kama milaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba unoge kwa ralishe. Oh, oh, amor, amor.
Kijana, mbona umependeza kama hivyo? Hebu njoo ukae kwanza. Alafu mbona hujavaa nguo za kazi? Vipi, mbona hujavaa nguo za kazi? Umekuja hivyo umetia buti, umetia jeje, tatizo nini?
Kiongozi, nimeamua kuondoka na kwenda kuangalia maisha mengine sehemu nyingine.
Umeamua kunisaliti, umeamua kuondoka. Kwa hiyo unataka kuniacha nibaki mwenyewe, si ndio?
Nimeona haina haja kwa sababu nishapitia matatizo nikiwa na wewe mengi tu. Nimeamua kuondoka hapa kwako nikaangalia maisha yangu mbele ya safari.
Hamna shida, kama umeamua kunisaliti hakuna tatizo, nitakomaa mwenyewe bila wasiwasi. Nenda mwana wa kwenda.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ। दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Baby, nikwambie kitu.
Niambie baby.
Mwenzako mimi na mimba yako. Eh, mimi na mimba yako.
Sasa baby, mimi ndo naitakiwa kubeba mimba.
Ah ah. Mimi pia ndo nabeba mimba.
Ansi ansi.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Fresh mwanangu.
Naona mmetulia.
Eh, tumepoa.
Mmepoa.
Ah, bwana, tumepoa.
Mambo shem.
Safi shemu.
Poa mzima.
Niko poa, sijui wewe.
Naona mmepoa.
Niko poa.
Nimeuaga bachelor, nimeuaga.
Au sio? Mmepoa.
Ah, nitashindwa kijana.
Yaani mwanangu mimi nimekaa hapa naona hii kweli. Sasa mwanangu pona shemeji hapa.
Nipo na shemeji yako. Mimi zako bachelor nishauaga bachelor.
Au sio?
Eh.
Bado mimi tu mwanangu.
Eh.
Tuna enjoy sisi mwanangu. Bwana shemeji sana.
Sasa jamani. Ah, vipi brother?
Salama.
Salama.
Pita pita zangu nimepita nimewaona hapa. Jamani, sasa hivi mimi nimeacha uganga, nimeacha utapeli, yaani kila kitu nimeacha sasa hivi. Yaani kama kuna mtu labda nimemkosea, naombeni msamaha. Hivyo yani kwamba mnavyonizania kwa sasa hivi mnavyoniona sasa hivi nimebadilika. Uchawi uganga nimeacha na utapeli nimeacha. Sasa hivi nafanya kazi zangu. Sawa. Nilikuwa naombeni msamaha jamani. Kama kuna mtu nimemkosea, nimewakoseeni. Sasa hivi uganga nimeacha kabisa. Na utapeli nimeacha.
Ah, basi poa, hamna noma, sisi tumekusamehe bwana. Eh, tumekusamehe.
Basi nashukuru.
Sawa, karibu bwana.
Nashukuru brother.
Karibu.
Nashukuru.
Karibu.
Nashukuru dada.
Yeah.
Kwa hili penzi kama hadithi na hadithia, wendo wangu wa moyoni, kivuli jua unaponizidia. Na wendo wangu mficha siri, na ndo maana nakuaminia. Najua tumetoka mbali, lakini bado hatujafika. Natamani nizikwe nao, maana ndo furaha yangu kwenye hii dunia. Na kama kinipiga
Tafuta skrini. Tafuta skrini. Abdalla Juma nakuona umenifollow. Ni follow, ni follow, ni follow. Tafuta skrini. Karibu kijana. Niambie kijana wangu. Naona huyu ana matatizo makubwa.
Tawili.
Nikimwangalia kwenye kiganja chake. Hii bora uvuai kumleta. Ana matatizo makubwa. Kukosa hivyo angeenda na maji huyu. Ana jini huyu. Inabidi nimtibu haraka sana. Umenielewa kijana wangu?
Anasumbuliwa na nini kwani?
Huyu nimemwangalia kwenye kiganja chake. Kuna jini katupiwa. Ashura alfabeti ndo alimuingia huyu, ndo maana unamuona kanyong'onyea huyo. Hakuna tatizo. Inabidi unipe 30,000 ili mradi tatizo lako liishe. Unatakiwa ufanye hivyo haraka ili mradi nianze kumtibu na dawa zake. Changamka kijana wangu.
Basi ningeomba nikimbie mara moja nyumbani nikaende nikachukue, maana hapa nisikuja na hela, nikuja kama na 2000 tu. Naomba nikimbie tu mara moja nyumbani alafu nirudi kwa ajili ya kuileta. Basi sawa, ngoja mimi niwahi sasa.
Haina shida, unamwacha mgonjwa. Utatukuta losheni ya tatu pale tunaangalia TV. Wai, ili mradi ni mtibu. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Jitahidi ili mradi tumwai na mafuta ya pididi. Nenda mwana wa kwenda. Nitamfunika tu usijali. Kitoto cha 2000, cheki kilivyo nona. Cheki kilivyojaza nyuma. Mimi siogopi, mimi siogopi. Kitoto cha 2000. Cheki kitoto cha 2000 kilivyonona. Kitoto cha 2000. Cheki kilivyonona. Oh, mimi siogopi. Cheki kilivyonona. Cheki kilivyojaza nyuma. Oh, mimi siogopi, mimi siogopi. Mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta. Mimi siogopi. Mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta hayo, mafuta. Mimi siogopi. Kitoto cha 2000. Cheki kilivyonona. Oh, kimejaza nyuma.
Blaza. Blaza.
Sasa ndugu yangu nimekuona.
Blaza, naona umenipigia simu kwamba mdogo anaumwa.
Ni kweli ndugu yangu, dogo anaumwa. Hali yake sio nzuri.
Sasa nimekuja nyumbani sikuoni. Dogo naye simuoni. Kwa hiyo vipi, unaenda hospitali?
Unajua dogo ibidi nimpeleke kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu mmoja yupo bondeni pale chini chini pale, ni mshikaji wangu. Kwa kidogo mtaalamu ana mambo ya kidogo, yani nahisi kabisa dogo amepigwa ndumba. Sababu anachemka, mwili anatetemeka. Alafu unajua mtaani kwetu pale kidogo viroho vyao sio vizuri. Kwa hiyo imebidi nimkimbize mara moja kwa mtaalamu. Kwa hapa yupo kwa mtaalamu, kwa hapa nakimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua, ameniambia kama shilingi 30,000. Kwa nakimbia mara moja nyumbani nikachukua hiyo pesa hiyo nimpelekea, nimemwacha namfanyia tiba.
Yaani sijakuelewa yani. Kwa hiyo mdogo wetu anaumwa, si ndio? Na umeona kabisa anaumwa. Na yeye kampeleka kwa mtaalamu, kwa mganga. Amerogwa, si ndio? Wewe una ushahidi gani?
Yule dogo amelogwa.
Kama amerogwa.
Mazingira tu anatetemeka sana mwili, amechemka sana. Kwa hiyo yani Mimi nimeamini kabisa kwamba amemroga. Kwa hiyo ndio hivyo, nimempeleka kwa mganga, lakini sasa hivi hapa ameniambia nimfuatie 30,000, nimemwacha namfanyia tiba. Kwa hiyo nakimbia nyumbani kuchukua 30,000 hapa.
30,000. 30,000.
Eh.
Sikia nikwambie brother yangu. Ujue kakaangu ujue, ushaelewa. Alafu vitu vingine mimi nakutoaga akili kwa vitu vya kijinga sana ujue. Japokuwa mkubwa lakini nakutoaga akili. Kwa sababu wewe kama wewe umesoma, umeenda mpaka chuo, elimu unayo. Wewe unaamini vipi waganga? Ujue una elimu kubwa sana. Ushaelewa? Ulimpeleka hospitali kabla upeleke kwa mganga?
Unajua mazingira yule dogo anavyotetemeka inaashiria kabisa kwamba anaumwa.
Unatemeka vipi? Hivi dunia imebadilika ujue. So hizo mambo za kizamani achana nazo. Hivyo unajielewa kweli wewe? Uko sawa akilini mwako mo? Eh? Kwa mganga akasemaje mganga?
Maana amesema yule dogo ametupiwa jini, sio ametaja jini gani, kuna jini ametaja amesema, ila lakini
Blaza, achana masuala majini bwana, acha kuamini mambo ya kishirikina. Ujue sasa hivi teknolojia ishakuwa. Sio za maiza mababu, sasa hivi tuko kwenye teknolojia. Sio kila mtu anaumwa mganga. Si unanielewa? Alafu sitaki nikubatikia watu wapite hapa kuona mimi nakubatikia. Wewe mkubwa ujue una heshima zako. Sitaki nikuvunje heshima. Wewe mganga wapi? Nipeleke kwa mganga sasa umpeleka.
ni hapa tu chini chini.
Wewe unapoteza hela kwa vitu vya kijinga bwana.
Bondeni bondeni tu hapa.
Hela inauma bwana, unapoteza hela kwa vitu vya kijinga kijinga bwana. Unapaje mtu 30,000 sasa? Wewe una ushahidi kama katupwa jini?
Dogo anaumwa ndugu yangu.
Jini gani toka 30,000? Hebu nipeleke kwa mganga wako bwana.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ। दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ।
Cheki kitoto cha 2000 kivonona. Hizo la wazione wao tu, sisi haku tuna mbwela mbwela, haiwezekani. Madokta wale wao tu, wale wao, sisi haiwezekani. Inabidi huyu mtoto huyu nimpeleke rosheni ya tatu huyu, ili mradi nifanye mambo yangu. Wazione wao tu, wazione wao tu, wazione wao, haiwezekani. Lazima nifanye mambo yangu, majambo na majambo. Mtoto wa 2000 alivyonona, madokta wafaidi wao tu, wafaidi wao tu. Mimi haiwezekani.
Lema. Lema. Lema.
Huyu ni mgonjwa, inabidi namwangalia na mkagua vizuri.
Ndio tiba yenyewe eh?
Vipi kijana, umeleta 30,000?
Wewe hapo unatibu umekumbatia. Ndio mganga mwenyewe. Ndio mganga wako uliosema, si ndio huyo? Yaani brother, mimi nakulaumu wewe kwa sababu wewe ndio unataka yote haya. Yaani haiwezekani kakaangu wewe umesoma mpaka chuo, una elimu kubwa ya sayansi, lakini unaamini vitu kama hivi vya kishirikina. Si shirikina hii?
Kijana, hii lazima nimweke dawa. Namwangalia huyu ana jini la pididi, inabidi niende naye ghorofa tatu nikampake mafuta nimtoe hilo jini. Umekuja na 30,000 kijana?
Alafu usinijibu hivyo wewe. Mimi siogopi matunguli matunguli yako, unaweza kuharibu muda wote hapa. Ushanielewa? Mimi siogopi vitu vyako hivyo. Si unanielewa? Kwanza unakumbatiaje huyu? Hapa unatibu kweli? Na wewe. Wewe unatibu unakumbatiwa?
Namtibu huyu. Mbona unakuwa na mchecheto kijana?
Yaani mimi unakumbatia kwanza unamtibu. Wewe unamtibu unakumbatia. Unamtibu wewe mganga la rasta. Eh? Huyu mganga kweli?
Wewe sikiliza nikwambie, hizi rasta zina hifadhi vitu. Umenielewa? Kwa unatania kilinge changu, si ndio? Vipi, mbona unamchukua? We, unamchukua?
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ। रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Cheki mambo ya grafi hayo. Ha.
Mambo ya Facebook. Kusapuka. Lazima usapuke, lazima ujinandi. Mambo mazuri hayo. Mama watoto.
We mwanaume, we mwanaume gani wewe wa ovyo? Nakwambiaje, ufunguo wako nimewacha hapo chini utaukuta. Na tena nimejipa talaka mimi mwenyewe, kuanzia leo mimi na wewe sio mume na mke tena, kenge wewe. Maana kila nikikwambia wacha hizo kazi zako hutaki kuziacha, mbwa kenge wewe. Wewe bodaboda wa Chamazi wewe, ufunguo wako nimewacha hapo ndo naondoka sasa. Bana boy mkubwa wewe ovyo, mwangalie kwanza.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ,
Mama watoto. Mama watoto. Halo. Da. Mambo gani nakosa mke sasa?
रंग दे तू मोहे गेरुआ,
Kisa uganga. Kwa nini? Mbona hii kazi inaanza kuniletea nuksi?
रांझे की दिल से है दुआ।
Kwa nini inakuwa hivi? Ah.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana, majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi.
Hivi kweli kaondoka mke wangu? Hivi kweli hii kazi kweli sio nzuri. Mpaka mke wangu ameondoka kama hivi. Da. Eti kisa uganga. Ona sasa nimekosa mke. Mke wangu kaondoka kaniacha. Da. Ah. Poa. Bora tu nikaburudisha hata moyo. Manake sasa hii hali ishakuwa ngumu. Bora tu niende moyo wangu ni ufariji.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana, majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana, majeraha.
Ah, usi ule mganga wako mwanangu.
Oya. Usi mganga Kilomo.
Ndio huyu mwenyewe mganga wako wewe hapa, mafuta kupaka mafuta si ndio huyu hapa.
Sikiliza, huyu itakuwa kafa huyu. Subiri kwanza kidogo.
Sasa unamshikaje hivyo mwanangu? Umshaji itakuwa kaliwa mwanangu.
Kalewa eh?
Eh, kaliwa.
Ila mbona kama limelewa, umeona moyo wake unadunda. Huyu mzima. Mimi kajua amekufa au mwanangu umeua. Oya mwanangu umeua. Mwanangu umeua wewe.
Nimeua saa ngapi? Oya sikia mwanangu, nimeua saa ngapi? Sisi ni tumemkuta chini hapa, nimeua saa ngapi mwanangu? Tuliza akili yako. Njoo pale hapa tumsitu tumpeleke hata kwake.
Tumbebe. Ah, mimi simbebi. Mimi naondoka, tuondoke.
Ah, sikia basi, kwa tufanye binadamu wangu kitu kimoja tumsaidie kwa sababu unajua yuko njiani huyu.
Sema kweli, una bahati.
Ndio.
Kuda dadeki, kuba babake na kubeba.
Njoo
Kwa mahaba yako na enjoy. Oh mama, sitokuacha wewe uende mbali. Hapana tena mi kwako ni boya, yani nimechizika. Ukija ni chiti mi, yani mie nitapagawa. Uzuri wako yani umerithi kwa mama, sura nayo shepu yako ndo unanichanganyaga, na hivyo ujue kulinga cha upole wa watu, pongezi kwa lokuza. Oh, mwanzo alinitesa sana.
Ndio hivyo bwana, mke wangu kaniacha. Umeona jinsi alivyonipigia simu, yani sijaamini kabisa. Umeona, ndio maana mkanikuta hali kama ile.
Kakimbia.
Nikakimbia. Ila umesikia? Ah, pole sana ndugu yangu.
Pole sana kwa matatizo. Ila sasa na wewe umezidi. Ukome. Wewe ndio maana mke wako mpaka kukimbia. Wewe kazi yako utapeli tu. Au ulikuwa unamlisha nini? Au saa tuachane nayo. Ila nisikize kitu kimoja. Alafu hapo tuadisia umesema kwamba una fani yako nzuri tu mwenyewe ya kuendesha gari. Ila wewe akili zako zilivyokuwa mbili kama unamvutaji bangi, ukienda kuendesha mataksi ya watu usije ukaingiza watu kwenye mtaro. Umesikia? Alafu kingine, fanya fani yako hiyo ya udereva. Kumbe umesoma ndugu yangu. Uganga achana nao. Uganga wafu wewe sio mganga, wewe tapeli. Sio umenielewa eh? Achana na uganga. Wewe cha kufanya ndugu yangu mke wako wewe utampata. Wewe mpigie mke wako, ongea naye, bwana mimi mke wangu kweli nimekosea, mimi sasa hivi mimi sitaki tena, si ndio? Amwambie kwamba yeye hataki tena uganga. Afu mimi alinitapeli huu. Ukianza kazi wewe unarudishia 5,000 yangu, nimekumbuka.
Huyu jamaa. So wewe tu, mimi mwenyewe pia nizalilisha vile vile. Ananiambia vua nguo.
Si ndio ile siku ile alikuwa anataka kupaka mafuta. Alikuwa anataka kukupididi.
Akasema hivi lete mama. Letea mtoto ndo si ndo huyu jamaa bwana sasa.
Ah, basi sawa. Umesikia? Fanya hivyo. Umeelewa? Uache uganga huo huo utapeli, achana nao. Kichwa kaa kenge.
Ah, basi baba sasa usimpe mengi, tashindwa kijana. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Wewe kama nafani yako jiendeleze nayo.
Sawa, hamna shida bwana.
Shemeji atarudi tu.
Sawa, mimi ndugu zangu nimeelewa. Hiyo kazi nitaachana nayo na nitaingia katika driving, hakuna shida yoyote. Muona, na nashukuru sana ndugu zangu kwa kunisaidia. Manake da utamu wangu ule.
Ah, sema ukome siku nyingine nini?
Ndio hivyo utamu wangu ule.
Tayari kashakoma.
Bwana sikiliza, sikiliza. Sisi bwana tumeshakusaidia, tumekukota kule. Wewe ulilala mwenyewe ndio umelewa hivyo, yaani mpaka ujelewi. Wewe kenge kweli, wewe mbuzi kabisa. Yaani unalala mpaka ujelewi. Nisikilize, wewe fanya hivyo. Au sio? Wewe fanya hivyo, kapige kazi hiyo ya uteksi. Kazi zipo. Oya, mimi nafikiri tumeshamaliza, au sio?
Vipi tusubiri ugali bwana.
Ugali kwa unapenda hiki kitu ugali. Kwanza ugali upo mwenyewe.
Na mwanangu.
Eti kanuna. Baridi, mpigie mkeo mbwa wewe.
Kwa mahaba yako na enjoy. Oh mama, sitokuacha wewe uende mbali. Hapana tena, mi kwako ni boya, yani nimechizika. Ukija ni chiti mi, yani mie nitapagawa. Uzuri wako yani umerithi kwa mama, sura nayo shepu yako ndo unanichanganyaga, na hivyo ujue kulinga cha upole wa watu, pongezi kwa lokuza. Oh, mwanzo alinitesa sana baba, sijajua kama upo kwenye hii dunia, nishasahau yalopita, kama ni ugonjwa tayari ushaniponya. Kudadeki.